Yes, bana, what's good everybody? My name is Peter Sawa nikiripoti live on live kutokea hapa Mlimani City, wakati wa Mungu Season 3. Event hii inaletwa kwenu na Eli Simply Deco, bila kuwasahau Halisi Ministries ambao siku hii ya leo tumetufanya tumwabudu Mungu hivi vya hapa Mlimani City. Big thing ni kwamba Israel Mbonyi kutokea nchini Rwanda na watumishi wa Mungu kadha wa kadha kutokea hapa Tanzania watamsifu na kumwabudu Mungu na tutazipokea zile baraka za kweli kweli kutokea hapa hapa Mlimani City. Mimi naitwa Peter Sawe, endelea kukaa pamoja na Pazia TV kwa ajili ya kujipatia updates na info ya vitu ambavyo vinaendelea hapa hapa katika red carpet ya Mlimani City. Halisi Ministries na Eli Simply Deco wametuandalia event hii pendwa kabisa. My name is Peter Sawe, kaa pamoja na sisi, ni wakati wa Mungu Season 3. Karibu sana. Naam, na hapa niko na muandaaji mmoja wa muandaaji wa tamasha hili anafahamika kama Eli Simply Deco. Ah? Bora okay. Naam, na hapa niko na mmoja wa waandaaji wa tamasha hili la wakati wa Mungu Season 3, Eli Simply Deco. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajisikiaje kuwa hapa siku hii ya leo na kuona kazi yako kidogo imekuwa nzuri hivi?
Nasikia furaha sana, nasikia amani sana.
Okay. Yes, season iliyopita ilikuwa ni siku moja tu, lakini season mbona umepiga hatua imekuwa ni siku mbili na viwanja viwili tofauti. Nini hasa lengo la kufanya hivi?
Lengo la kufanya hivi ni kuendelea kumtukuza Mungu kwa ukubwa zaidi. Tumeona moja haitoshi, tukasema tuwe tuna theme ya double impact, na double impact maana yake ndio hiyo, kuna matamasha mawili yanayofuatana.
Okay. Okay, na ni kwamba mtu akilipia one ticket anahudhuria yote mawili au kila moja lina tiketi yake?
Yes. Kila moja lina tiketi yake.
Okay.
Yeah. Kila moja lina tiketi yake, anayelipia Mlimani anakuja Mlimani na anayelipia Leaders anakuja Leaders. Lakini pia unaweza kulipia yote mawili. Ukalipia Mlimani, ukalipia na Leaders.
Okay. Kazi kubwa ambayo imefanyika hivi leo, tunaona watu ni wengi sana ambao wamejitokeza siku hii ya leo. Mapokezi ya Israel Mbonyi yamekuwa ni makubwa sana. Pengine ulitegemea mapokezi makubwa sana hivi ambavyo imekuwa?
Kama nilitegemea nitakuwa sisemi ukweli, lakini tulimwamini Mungu kwamba ni wakati sahihi kwa kumleta mtumishi wa Mungu Israel Mbonyi. Yes.
Okay. Na pengine baada ya Israel Mbonyi sasa ameshafika, tutegemee season inayokuja tutamwona nani mwingine labda?
Tuendelee kumwamini Mungu, atatupa mtu wakati wake ukifika pia.
Okay.
Yes, wakati bado haujafika, kwa hiyo hatuwezi kujua nani atakuwa anafuata. Lakini wakati utakapofika tutajua atakuwa nani.
Okay.
Yes.
Yes, asante sana, mimi nafurahi kwa wakati wako. Hope so utaenda kuenjoy sana siku hii ya leo.
Yes.
Karibu sana.
Asante, karibu.
Asante sana. Yes, huu ni wakati wa Mungu Season 3 na hapa tuko Mlimani City na kama unavyomwona mtumishi wa Mama Upendo Nkone tayari ame. Yesu asifiwe.
Amen.
Unajisikiaje kuwa hapa siku hii ya leo?
Nasikia furaha sana.
Okay.
Yeah.
Leo tunaona Israel Mbonyi pia kutoka nchi za nje kafika hapa Tanzania kwa ajili ya event ya wakati wa Mungu.
Ndiyo.
Pengine huduma ya Israel Mbonyi kwa ufupi kabisa wewe unaizungumziaje?
Ni huduma kubwa, inatubariki, tunabarikiwa na nyimbo zake. Tunaendelea kumtia moyo kwamba aendelee mbele, lakini cha msingi kunyenyekea sana.
Okay. Na pengine tutegemee labda kwa siku hizi chache fika, pengine tutegemee Upendo Nkone featuring Israel Mbonyi.
Sijui sana kwa sababu mimi sijamwalika. Hawa watu wanaitwaje hawa?
Halisi Ministry pamoja na Eli Simply.
Ministry ya kina dada Simfukwe Rehema ndio wamemwalika. So wao ndio wana ratiba ya Israel Mbonyi. Wao ndio wanajua amekuja, anafanya nini, atafanya nini na nini, then ataondoka.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi kusema mambo ya featuring, hapana, sijui chochote kwa kweli.
Okay, event hii ni siku mbili, tukutegemea pia kukuona kesho pale Leaders.
Sijajua sana.
Yeah.
Lakini sana sana hapa Mlimani City ndio ambapo nimeelekezwa, lakini sijajua sana.
Okay. Mimi nikutakia wakati mwema mama wakati unaenda ndani.
Asante, Mungu awabariki.
Yes, na hapa niko na dada Rehema Simfukwe. Shalom dada.
Shalom, shalom, shalom.
Ase, wapendeza sana.
Asante.
Sio mbaya tukimpa maua designer wako aliyokudesignia anaitwa nani siku ya leo?
Naitwa Juju Stitches.
You are.
Yes.
Okay. Hongera sana kwa kazi umeifanya tu season double impact siku mbili, unajisikiaje siku hii ya leo?
Najisikia vizuri sana, nimekuwa miaka 3 ya baraka na kiukweli tumeuona sana mkono wa Mungu ukitembea na sisi kama wakati wa Mungu kabisa.
Okay. Okay. Leo ni unasimama kama mwandaaji lakini pia unasimama kama mwimbaji siku hii ya leo.
Yeah.
Baraka double double kweli kweli.
Feel pia kuona kwamba kitu ni chako umekiandaa alafu pia bado unahudumu siku ya leo.
Najisikia furaha, nimekuwa nikihudumu miaka yote, lakini hata leo nilikuwa nawaambia watu kwamba leo naenda kuhudumu, lakini pia natamani kuhudumiwa zaidi na wenzangu.
Okay.
Natamani kupokea zaidi kutoka kwa wenzangu. Kwa hiyo leo ni siku ya tofauti kabisa kwangu.
Okay.
Yeah.
Yes, sasa ikishaisha tutakuwa kuna leaders, baada ya leaders sasa tutegemee kitu gani kingine kikubwa?
Tegemee vitu vikubwa sana kwa Halisi Ministry, lakini pia kwa Wakati wa Mungu season inayofuata. Tuwe very tuned, watu wasisahau kufollow account yetu ya Wakati wa Mungu Instagram, lakini pia Halisi Ministry kama huduma ambayo tunafanya. Yako mambo mengi ambayo tunatarajia kuyafanya mwaka huu, lakini pia na mwakani. Kwa hiyo watu tu wawe tuned, yanafuata yapi tutasema.
Okay. Kwa karibu sana na I mean, wewe ndo management ya kwako wewe pamoja na Elison Predikondo amehusika kwa ajili ya kumwalika Israel Mbonyi siku hii ya leo. Israel ni mwimbaji, wewe ni mwimbaji. Tutegemee chochote kitu hapa katika hizi siku chache ambazo mpaka sasa hivi ameshaka Tanzania.
Kama kuna chochote kitu basi tutawaambia, lakini kwa sasa hivi tumemuita kama mgeni. Wakati mwingine unajua mahusiano ni kitu kizuri kabla mambo mengine. Kwa hiyo tunajenga kwanza mahusiano, kama kuna kingine kitafuata basi Mungu atatupa neema.
Okay.
Yes.
Sawa, mara baada ya kutangaza kwamba baadhi ya tiketi zimeisha, watu wa gospel, warokole walishangaa sana, baadhi ya watu wakasema mbona zimeisha haraka? Kwa nyinyi hii imejenga picha gani?
Kwa kweli imekuwa ni nzuri na hatukutegemea kiukweli, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu na upendeleo wa Mungu ambao ametupa, jambo limewezekanika. Kwa hiyo kwetu sisi tunasema ni neema ya Mungu tu, hakuna chochote.
Okay, na nilisikia baadhi ya warokole wanasema kwamba warokole bwana wamezoea vile vitu vya bei rahisi vya 20,000, lakini tumeona watu sasa hivi wamenunua kweli kweli, ya vitu tiketi zilikuwa za nani kidogo, lakini zimeisha. Unaamini kwamba warokole ni vya cheap?
Siamini sana. Si unaona leo watu wamekuja. Si unaona leo watu wamekuja. Kwa hiyo siamini sana katika hilo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi la mwisho kwa kweli nikurudishe nyuma kidogo, back on the days kwenye kazi zako sasa. Kuna siku ulialikwa wewe na Paul kwenye event fulani hivi. Ghafla mkaja mkapost kwamba event hii imekuwa postponed, mtatolea sababu, lakini ghafla hamkutoa tena sababu. Ni kipi kilikuwa nyuma?
Hata sikumbuki ni event gani, lakini nje ya nchi.
Kilikuwa nje ya nchi I think. Kama sio Kenya, Uganda, kitu kama hicho.
Kiukweli sikumbuki, niwe mkweli, lakini kama tulisema kwamba imekuwa postponed, basi kweli inawezekana ilikuwa iko postponed. Na kwa sababu kama tukutoa sababu, basi haikuwa na sababu ya maana sana ya kuitoa.
Okay.
Yeah, ila kama ingekuwa na sababu ya maana sana basi tungesema, but to be honest sikumbuki.
Naona najaribu kuvuta.
Yeah, najaribu kuvuta picha ni event ipi, kiukweli sikumbuki kabisa.
Okay.
Yes.
Okay. Mimi nikutakia kila la heri dada Rehema. Hope so tutahudumiwa vyema siku ya leo.
Wakati wa Mungu.
Asante sana.